Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa hiyo Benki Kuu na serikali inaweza ikabadilisha ongezeko la ujazi wa fedha katika uchumi. Pia shirika la fedha la kimataifa IMF linatabiri kuwa mwaka 2019 pato la taifa la Tanzania litaongezeka kwa 4% na sio 7.1% kama waziri wa fedha alivyokadiria. Na kwa sababu ya utabiri huu, hii taarifa ya shirika la fedha la kimataifa, serikali ilikataa taarifa hiyo kuwekwa hadharani. Haidhuru kwa sababu ya mambo ya mitandao ya siku hizi, wako tayari walishapewa wajumbe huko wa Ulaya, wa Marekani, na wajumbe waliopewa hiyo taarifa wameiweka tayari kwenye mitandao. Sasa kwa nini IMF wanajenga hoja kwamba wanaona ukuaji wa fedha ukuaji wa uchumi hauwezi kuwa mkubwa sana? Wanaeleza katika mwaka wa fedha wa 2017/18 malipo ya mishahara ya serikali yalipungua, malipo halisi ya mishahara ya serikali yalipungua kwa 5.3%. Mikopo halisi ya sekta binafsi ilipungua kwa 2.9% na uagizaji halisi wa bidhaa kutoka nje ulipungua kwa 7.7%. Kwa hiyo wanasema katika mazingira haya ambapo malipo halisi ya wafanyakazi sekta ya umma yamepungua, uagizaji wa bidhaa toka nje umepungua, sekta binafsi haipati mikopo, huwezi kutegemea katika mazingira haya uchumi ukakua kwa 7%. Na kwa kawaida nchi zetu hizi, nchi changa, zinapokuwa zinakuza uchumi wake, kwa kawaida unaambatana na kuongezeka kwa uuzaji wa bidhaa nchi za nje. Lakini ukija Tanzania, uuzaji wa bidhaa nchi za nje mwaka 2018, bidhaa tulizouza nchi za nje zilikuwa bilioni dola za Kimarekani bilioni 4.4, ukilinganisha na uuzaji wa bilioni 5.9 mwaka 2012, kwamba uuzaji wa bidhaa nchi za nje kwa dola za Kimarekani umekuwa unapungua. Sasa katika mazingira ya kwamba uuzaji wa bidhaa nchi za nje unapungua, wengine wanasema hapana, katika hali hii kusema kwamba uchumi unaendelea kukua kwa 7% tunaona kwamba haiwezi, haingii, haina mantiki. Kwa hiyo watu wa shirika la fedha ndio wakasema hapana, tunavyoona kwa nyie Tanzania uchumi wenu utakuwa kwa 4%, lakini wenzenu wa Rwanda uchumi wao utakuwa kwa 8.5%. Sasa hawezi kusema kwamba labda hawa mabeberu hawa wanatuonea Tanzania, hawatupendi, lakini wanaipenda Rwanda. Kwamba tutazame tu namna tunavyoandaa takwimu zetu. Na mimi nimekuwa natumia sana takwimu. Nikiri National Bureau of Statistics ya sasa ni bora zaidi katika kuandaa takwimu hizi kuliko taasisi ya takwimu ilivyokuwa miaka ya 70 na miaka ya 80. Kwa hiyo pamoja Na ukosoaji, nakiri tu kwamba kwa ujumla taasisi yetu ya takwimu imepiga hatua kubwa katika maandalizi ya takwimu zetu. Kwa sera ya serikali pia inachangia katika kudumaza uuzaji wa bidhaa za nje. Nimeshaeleza swala la korosho, lakini kuna maeneo mengi ambayo pia tunaweza tukayatazama ya kuweza kuongeza uuzaji wa bidhaa katika nchi za nje. Lakini pia bajeti yetu ina tatizo la malimbikizo ya madai. Malimbikizo ya madai maana yake nini? Ni kwamba watu wametoa huduma serikalini lakini serikali haijawalipa, au wafanyakazi wanastahiki ya kulipwa lakini wanadai bado hawajalipwa, au watu ambao wanafanya biashara, unaponunua kitu kama mfanyabiashara unalipa VAT, ukikiuza sasa ile VAT uliyoilipa unapaswa urejeshewe, kwa sababu ile VAT ile tayari imeshakwenda serikalini na wewe umelipa VAT nyingine. Kwa mfano, mtu umenunua, umelipa VAT ya 18%, ukauza, yule anainani atalipa VAT tena ya 18%. Sasa inakuwa pana mtu ambaye anapaswa kurejeshewa kwa sababu VAT imelipwa mara mbili. Kwa hiyo anapaswa kurejeshewa malipo yake ya VAT. Lakini wafanyabiashara wengi wanadai VAT, VAT haijarejeshwa. Sasa hiyo ya IMF ilikadiria kwamba mwishoni mwa mwezi Juni 2017 kulikuwa na malipo, malimbikizo ya malipo au malimbikizo ya madai wanaoidai serikali kama shilingi trilioni 1.3. Serikali ilitenga kwenye bajeti ya 2018/19 shilingi bilioni 600 kulipia malimbikizo ya madai. Na malimbikizo haya ilipofika Machi, bilioni 600 ile ilikuwa imekwisha na watu bado wanadai. Mwaka huu pia wametenga, mwaka wa fedha 2019/20 wametenga pia bilioni 600 kulipia malimbikizo. Sasa tatizo hili, ikiwa wewe unafanya biashara unaidai serikali haujalipwa, lakini kwenye biashara yako ulienda kukopa benki, kwa kuwa haujalipwa ule mkopo wa benki na wewe huwezi kuulipa. Kwa hiyo malimbikizo haya ya madeni sio tu yanamwathiri huyu mfanyabiashara, lakini pia yanaathiri pia taasisi za fedha. Kama wewe mfanyabiashara unaidai serikali, ulienda kukopa, tuseme umepeleka chakula kwenye shule za bodi, umemwambia bwana, nipe mchele, napeleka, nikilipwa nitakurudishia. Umeupeleka mchele, hujalipwa, ulikokopa pia hauwezi kulipa, na yule biashara yake pia inaharibika. Kwa hiyo haya malimbikizo ya malipo yanachangia sana katika kufifiza biashara katika nchi. Kwa hiyo ni muhimu serikali iweze kujiwekea mkakati wa kuweza kulipa malimbikizo haya. Wanazungumzia kwamba hapana, tunayahakiki. Sasa hii lugha ya kuhakiki wakati mwingine inakuwa ndio inatumiwa kukwepa kulipa malimbikizo haya kwa wakati. Kwa hiyo hili nalo linachangia, lakini pia serikali ina malimbikizo ya madai kwenye mifuko ya jamii, ina malimbikizo ya madai TANESCO, na TANESCO nayo ina malimbikizo ya madai kwenye taasisi ambazo zinaiuzia umeme, makampuni yanayouzia umeme. Matokeo yake wafanyabiashara wengi Wanakuwa wanaathirika na matatizo haya. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli linahitaji lipatiwe ufumbuzi wa haraka, watu wakifanya biashara na serikali waweze kulipwa kwa wakati. Na malimbikizo hayo ni pamoja na malimbikizo ya wafanyakazi. Wafanyakazi na hususan walimu wengi wanaidai serikali malipo yao bado hawajalipwa. Hivi sasa katika dunia kwa ujumla tuna utaratibu wa kutekeleza Sustainable Development Goals au malengo endelevu ya maendeleo. Lakini nikisikiliza hotuba za bajeti, nitegemea kwamba waziri mkuu angeweza kuzungumzia kwa wingi sana masuala ya utekelezaji wa malengo endelevu ya maendeleo, lakini hakuyazungumzia. Waziri wa fedha alitaja tu, huwa kwa kawaida wana utaratibu wa kusema bajeti hii imezingatia ilani ya uchaguzi ya CCM, maendeleo ya African Union ya mwaka 2063, maendeleo endelevu, mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa pili. Kwa hiyo wanataja mlolongo wa vitu kusudi usije ukauliza kwamba hili halijazingatiwa, lakini ukienda kwenye bajeti yenyewe huoni ule uchambuzi wa namna mambo hayo yalivyozingatiwa. Sasa nilitegemea katika bajeti hii serikali ingeweza ikashiriki, ikaeleza ndani ya bunge utekelezaji au mpango wake wa kutekeleza malengo endelevu, kwa sababu balozi wetu, sijui kama bado yupo Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Modest Mero aliahidi tarehe 10 Mei 2018 kuwa Tanzania itashiriki katika mkutano wa Baraza la Uchumi la Umoja wa Mataifa ECOSOC kujitathmini utekelezaji wake wa malengo ya maendeleo endelevu utakaofanyika Julai mwaka 2019. Katika kufanya research ya kuhusu maendeleo endelevu nilikuta hii barua ya Modest Mero anamwandikia His Excellency Maria Shatilova, President of the Economic and Social Council. Inasema kwamba the United Republic of Tanzania attaches great importance to the implementation of the 2030 agenda and looks forward to sharing experiences, including successes, challenges, and lessons learned. Kwamba balozi anasema, namwandikia kwamba sisi tunaheshimu sana huu mpango wa kutekeleza maendeleo endelevu, na kwa hiyo sisi kwanza I have the honor to request that the United Republic of Tanzania be inscribed in the list of countries participating in the voluntary national reviews to take place at the 2019 High-Level Political Forum on Sustainable Development Goals. Kwamba balozi wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.